Kwa vitendo vinavyoendelea mkoa wa Lindi. Hivi jana usiku mgombea wetu ndugu Joachim Ng'ombo aliyeshika nafasi ya pili katika kura za maoni ameumizwa baada ya kuvamiwa nyumbani kwake. Alipigwa na kuumizwa vibaya na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Hili limekuwa ni tukio la pili baada ya wiki moja iliyopita ndugu Saidi Ali ambaye ni mgombea wetu wa ACT-Wazalendo jimbo la Ruangwa aliyeshika nafasi ya kwanza alipigwa na kitu chenye ncha kali na mpaka tunapozungumza nanyi ana majeraha makubwa. ACT-Wazalendo tunasema jambo hili linasikitisha sana na hatutakubali kuona wagombea wetu wakiumizwa ili kusababisha mtu mmoja apite bila kupingwa kwenye uchaguzi huu. Na tumetoa polisi taarifa ya kutekwa kwa ndugu Joachim Ng'ombo. Tunaomba kabisa RPC aweze kusimamia jambo hili ili liweze kujulikana ndugu yetu huyu yuko wapi. Imekuwa ni desturi kwa Chama cha Mapinduzi kutaka mtelezo ama mteremko. Safari hii tunawaambia hatutakubali sehemu yoyote, jimbo lolote, kata yoyote kupita bila kupingwa. Na ule mteremko waliopata serikali za mtaa hivi sasa haiwezekani. Twende kwenye majukwaa tukajadiliane kwa hoja, wananchi wafanye maamuzi. Hii ndio demokrasia. Sio mtu mmoja anataka kupita bila kupingwa, lakini hapo hapo anatumia namna mbaya ya kuwaumiza wananchi.